Unataka kufahamu?
Ndiyo.
Kwanza jiulize, jana jua lilitokea upande gani na likalala upande gani? Na kwa nini leo limetokea kule ambako lilikotokea jana? Wakati litakiwa litokea kule ambako likolala, lilipita wapi? Labda ikiwa usiku mwezi na nyota ndio vinalinda mazingira. Ukipata majibu utajua nini namaanisha.
Tamaa inaleta dhambi, dhambi yaleta mauti. Japo kipato ni kidogo, ndugu yangu fikiria sana, tamaa itakutuma vibaya. Na kusihi urizike na chako, kwenda mbele sio kufika utakapo. Kaa kwanza upya uchunguze maisha yako. Muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi. Eti House of Congo movie. Muji wa zambi, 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 muji wa zambi.
Na wewe yako yamezidi sasa. Yaani unaondoka usiku unaacha mlango wazi au fikiria hata majambazi wanaweza kutuingilia. Unadhani hayo yatamfurahisha mama mwenye nyumba? Yaani sijui watu wengine wakoje, mnatukosesha amani kwenye nyumba.
Hivi mwanamke, ni mara ngapi nimekukanya uache kufuatilia maisha yangu? Wewe unanitaka nini lakini? Eh?
Huna lolote ambalo unaweza hitaji kutoka kwako. Wewe ni kifaranga tu, tena kijakazi. Hivi unaweza vipi kutumia mwili wako kwa ajili ya mwanamke mwenzio? Shika hii namba. Ukihitaji msaada utanipigia.
Yaani akumbe napoteza nguvu yangu kuzungumza na mtu ambaye hanisikii. Wewe Happy wewe. Happy? Wewe Happy? Happy? Yaani kumbe najizungumzisha eh? Na naondoka.
Wanangu, leo nimeamka nikiwa nafikiria nini, na ndio maana nimefika hapa ili tuzungumze kwa pamoja.
Sawa mama, tunakusikiliza. Maana tusipokusikiliza wewe, hatuna mwingine wa kusikiliza. Tuambie mama.
Wanangu, kuna maneno yanasambaa kijijini kwamba ninyi ni malaya, mnachukua ume za watu, na mimi nikaona nije nihakikishe kwenu.
Kwanza mama, samahani. Hivi unaweza kutuambia huyu mtu ambaye anasambaza hizi habari? Maana ndo kwanza tunazisikia kwako.
Kama nimekuja kuwauliza ni kwa sababu nawapenda, ila Gadi ndo anasambaza hizi habari kwa watu, na sasa kijiji chote kinajua ninyi ni malaya.
Mungu wangu, nilijua tu kwamba hayo yote kasababisha huyu Gadi. Hivi huyu anatutafuta kwa lipi? Ndakachomfanyia acha tu.
Mama, kiukweli sisi hatujui chochote. Nadhani Gadi atakuwa tu amekosea.
Siku zote mficha maradhi kifo humuumbua. Kama mmedanganya, basi mjue kuna siku mtaumbuka. Ila nisingependa wanangu muishi hayo maisha, maana ninyi mnatakiwa muolewe ili muwape wazazi wenu heshima.
Asante mama kututakia mema katika maisha yetu. Ila kiukweli Gadi anawadanganya watu. Sisi hatuna hizo tabia.
Sawa, nimewaelewa. Na vipi kuhusu swala lenu la ugomvi wa kwenda mjini? Ina maana nalo pia ni uongo? Wanangu, mjini sio kuzuri, maana mwanangu Shobo tangu aondoke hajawahi rudi. Sijui kama mji umemeza mwanangu au bado anaishi. Kwa heri.
Tamaa inaleta dhambi, dhambi yaleta mauti. Japo kipato ni kidogo, ndugu yangu fikiria sana, tamaa itakutuma vibaya. Na kusihi urizike na chako, kwenda mbele sio kufika utakapo. Kaa kwanza upya uchunguze maisha yako. Muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi. Eti House of Congo movie. Muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi.
Zena, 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 naongea na wewe madam.
Nani? Mimi? Hivi unanifahamu kweli?
Ya, ama wewe ndo kunisahau? Lakini mimi siwezi kukusahau wewe kipenzi changu.
Hiyo inanichekesha sana. Eti kipenzi? Hivi kwanza we ni nani?
Naitwa Chinese Mihela.
Wacha we. Chinese? Jamani.
Mpaka kwenye hii hali kweli?
Oh, ni changamoto za maisha. Yaani leo nafurahi kukutana tena na mpenzi wangu Zena.
Hapo hapo. Eti nimefurahi tena kukutana na mpenzi wangu Zena. Mpenzi yupi? Mpenzi huu? Babu, sikiliza nikwambie. Hivi unadhani kwamba kuna mtu yoyote asiyejua kwamba bastola yako haitoi mbegu bali inatoa mapovu? Na ndio maana hata mke wako kaamua kukuacha. Mwanaume hovyo. Eti Chinese mihela. Mihela? Wewe ni Chinese biskeli tu.
Hiki ambacho ameniambia mimi, na imani hata shetani ni mara yake ya kwanza kukisikia.
Nadhani umeiona hiyo sura ambayo nimekusindia kwenye hiyo picha. Nataka umfuatilie anafanya nini, anakula nini, yani kila nyayo yake. Na kazi inaanza leo. Na after hii kazi, kuhusu ile picha ambayo nimekutumia juzi, after kumaliza hii kazi ndio unamzilia ile. Kuhusu pesa nimeshatuma kwenye akaunti yako, na nadhani jihadhari sana, nimeshakwambia fanya lolote, mtu yoyote asifahamu kwamba tunawasiliana.
Kuhusu hili swala talifanyia kazi sasa hivi, hata usijali.
Yeah, Mr. Mwira.
Naam.
Hii ni kampuni nyingine unaiona hapa, inaingiza pesa vizuri, wanatumika vizuri, lakini kwa sasa kunakosa msimamizi.
Msimamizi tu?
Yeah.
Mbona ni kampuni kubwa ila msimamizi wai akosekane kwenye kampuni kubwa kama na hili?
Ndio maana nimekuleta hapa, nilitumaini ndani ya siku mbili tatu unaweza ukakaa kusimamia kazi.
My bro, unajua kazi zangu hizi ambazo nimesomea kule Kampala ni kazi ambazo ni za kupaka sana makeup na kupaka kucha kwenye rangi kwenye kucha, ila masomo yangu na hivi vitu ni vitu viwili tofauti sana. Ndio maana nitashindwa sana kusimamia hizi kazi, maana mimi nimezoea wanawake.
Mr. Mwira, unataka kuniambia kuwa unasomea makeup?
Naam. Yeah, vitu vya salon hivi.
Ila usijali. Natumaini ndani ya wiki mbili nitakufanyia surprise.
Why bro?
Nitakufungulia kubwa la saloni.
Are you serious?
Utakuwa wa kwanza hapa mjini.
Are you serious my bro?
Si pesa zipo?
Kwanza hiyo najua ila unajua saluni ina vitu ambavyo vinanyonya sana pesa.
Ni familia. Kwangu nilitumaini utakaa kutafakari ili ujue jina gani utaipa saloni yenyewe.
Nitafikiria, ila twenzetu ambazo tunataka kwenda basi.
Hebu tazama, kampuni ni kubwa sana.
Naona unampigia kwenye simu.
Oh. Yes, hello. Oh, wamefika tayari? So, nakuja hapo sasa hivi. Nisubiri. Waambie nakuja. Asante. Hebu twende zetu.
Mbona siku ya leo imekuwa tofauti na siku zingine zote? Maisha yangu yamekuwa kama yule kuku aliyedharau mayai pindi akiwa akitotoa. Ona sasa, wale aliyewatotoa kwa uaminifu, mwewe amewachukua wote. Ndo kama mimi nimepoteza ndugu zangu pamoja na nyumba. Kaka Selengo huyo pia hataki kurudi Kongo. Nani atarejesha nyumba yangu? Ni bora nirudi kijijini.
Yes, hello. Yeah. Nimekupigia simu kukupa taarifa kwamba kwa sasa sitopatikana tena mjini. Narudi kijijini. Okay, sawa.
Mtu wako anachukua maamuzi ya kurudi kijijini, na kwa upelelezi wangu kijijini kwao ni Masambo.
Bosi. Bosi, tajiri.
Oh, yes. Umewahi?
Ndio bosi.
Mzigo huo hapo.
Niseme shukran bosi. Bosi wangu, haki ya Mungu, Mungu akulinde mahali pema peponi. Nani upumzike pema peponi bosi.
Ila zimamoto, nakupea hizi pesa uende ukatibu mwili wako.
Bosi.
Sikwambia uende ukatumie vitu vyako, sijui pombe wala bangi, sababu huu mtaa wameshakupea jina cha pombe.
Bosi wao wananifitinia tu eti kwa sababu sijui ka shida nini, lakini bosi I swear ya Mungu naenda hospitalini.
Okay. Na after kupona unakuja unamalizia hizi kazi hapa.
I swear bosi, sitakuangusha.
Potelea mbali bwana. Mimi siwezi mke wangu. Uma everything alinipenda mara ya kwanza tukapendana. Mimi ni shtuni bana. Waita. Waenda na nzopa. Mwenye baka shengia bila basi na maisha. Niletee bia moja baridi. Ya baridi. Fanya wapi? Harakisha na. Wewe, mbona unapenda kunishobokea wewe? Mimi nakuja hapa every unashobokea. Hebu nishobokea mara ngapi? Siwezi kukupenda kitu hata siku moja. Mimi nina mke wangu na wake wangu wawili. Wa kwanza mke wangu pia. Huyu ndo mke wangu wa kwanza alinipenda, akanionyesha mapenzi mara ya kwanza. Wa pili ni mpinzani wa kalamu mwembamba kama kalamu, yana kalamu hakuna tofauti, mwembamba sana. Mpenzi wangu, mimi niko kwenye vitu vangu bana. Unajua mimi bila pombe sina maisha. Pombe imenipenda, nimependa pombe. Mara leo nyumbani hauli mboga za majani. Leo nimekutana na baba mkwe. Nikampea $10. Ila angalau leo mle vinyama, simona mjengisho mjilambe. Vitu hata nikikudanganya utanifanya. Hakuna mahali utanipeleka. Lakini nimekuahidi. Sikia sasa mgongo. Ila maana mimi nataka tukutane pale guest house ambapo tunakutana. Ufike hapo bana. Ufike hapo.
Uje tujienjoy afu ujishotee vijela vyako, si unajua tena. Hapo hapo mimi naanza safari, uchukue pikipiki. Wow, fresh.
Hivyo jana ulikuwa wapi? Maana tulikutafuta sana na Dazena. Au ulikuwa kwa lile lize?
Wewe acha tu dadangu. Yaani lile limeng'ang'ania utazani vile gundu.
We.
Na isitoshe, mke wake alimpigia simu mara tatu.
We.
Hakupokea. Yaani wazee wanang'ang'ania michepuko, wanaongopea wake zao kisa michepuko. Ah! Nyo.
Usiniambie shogangu.
Ndo hivyo mami.
Mwanaume kumwogopea mwanamke ni jambo la kawaida sana. Maana hata ukikumbuka bustani mwa Edeni, kama mwanamke aliweza kudanganywa na nyoka, itakuwaje kuhusu kudanganywa na mwanaume?
Makubwa.
Unajua, unapopewa appointment na mume wa mtu, jiandae kwa kila kitu, maana ni mtani kwako. Kwanza mnajua nini kinamtambulisha Mkongo nje ya nje, hasa kwenye muziki? Mambo haya mawili: kwanza, lugha; pili, uno. Na maanisha zungusha kiuno chako mtoto wa kike hadi mwamba kwenye kichwa chake asikie hizo nyimbo za Tshala Mwana.
Lakini dada yangu nachokiongea ni kweli. Kwa sababu yule mzee nilikuwa naye usiku. Yaani kujitikisa kidogo tu, niligeuka kidogo tu, mzee wa watu alitoa sauti. Yaani imagine watu wangekuwa nje, wangefikiria mpaka mbaba watu ndani. He? Bwa baba. Shikamo.
Alafu baada ya hapo utakusikia pumzi ya kihema zaidi hata wa farasi.
Wewe.
Happy. Mbona Happy haongei chochote?
Ataongea nini? Ya kwake yanamshinda.
Mimi yangu macho tu, wala hata la kuongea sina. Yangu macho tu.
Tamaa inaleta dhambi, Dhambi yaleta mauti, japo kipato ni kidogo. Ndugu yangu fikiria sana, tamaa itakutuma vibaya. Na kusihi urizike na chako, kwenda mbele sio kufika utakapo. Kaa kwanza upya uchunguze maisha yako. Muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi.
Eti House of Congo movie.
Muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi, muji wa zambi.